Jambo mwanafunzi pale ulipo na karibu tena katika awamu hii ambayo nataka kushughulikia bado ule uchambuzi wa hadithi ya Shibe Inatumaliza. Na katika pengine kipindi hiki ningependa kushughulikia maudhui yanayojitokeza katika kazi hii. Katika vipindi vilivyotangulia nilishughulikia muktasari wa hadithi na pengine mtiririko wa vile vitushi. Vile vile katika kipindi ambacho kilifuata hicho nilishughulikia dhana ya wahusika na wahusika, sifa zao na ule umuhimu wao. Sasa hivi nataka kuangazia maudhui. Kuna maudhui tu kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika kazi hii, lakini katika kipindi hiki nitashughulikia pengine maudhui mawili matatu, yale ambao yamepigiwa upato zaidi katika kazi hii. Bila shaka simaanishi kwamba maudhui mengine si muhimu, ila katika kazi yote ya fasihi, sana sana katika hadithi fupi, jua kwamba huwa kuna yale maudhui ambayo huwa yamejengwa sana na ndiyo ambayo nitashughulikia katika muda huu mfupi ambao tunao sasa hivi. Kwanza kuna maudhui ambayo ni ya ubadhirifu wa mali ya umma. Ubadhirifu wa mali ya umma ni kufanya nini? Ni kule kutumia mali ya umma kwa njia zisizofaa au kutumia mali ya umma vibaya, aidha kwa manufaa ya mtu kibinafsi au kwa manufaa ya wachache tu katika jamii. Sasa tunaposema kwamba mtu fulani alikuwa mbadhirifu, ni sawa na kusema kwamba mtu huyu alikuwa anatumia mali ya umma vibaya au anatumia mali fulani kwa njia ambayo haieleweki au kwa njia ambayo bila shaka inasababisha hasara nyingi kuliko pengine zile faida. Sasa maudhui ya kwanza ambayo yamejengwa sana katika kazi hii ni ubadhirifu wa mali ya umma. Na tunaona ubadhirifu wa mali ya umma unajitokeza kwa njia kadha wa kadha tu, haswa kupitia kwa huyu mhusika mkuu ambaye anaitwa Mzee Mambo. Tunaona kwanza ubadhirifu wa mali ya umma unajitokeza pale ambapo yeye hafanyi kazi serikalini, lakini tunaona ama hafanyi kazi wizarani, lakini tunaona akijipakulia mshahara mkubwa sana ambao baadaye anautumia vibaya kwa sherehe ambazo zilikuwa ni zake za kibinafsi. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili unaonyesha ubadhirifu wa mali ya umma ni pale ambapo Mzee Mambo anatumia magari ya serikali katika kusafirisha wanajamii wake kutoka walikokuwa hadi kwenye sherehe, kutumia magari yale kusomba maji na vile vile kupeleka watoto wake katika pengine maeneo ya kuogelea. Alafu vile vile tunaona hayo magari yanafanya nini? Yanabeba chakula kutoka pale ikuluni hadi kusafirisha hadi pale ambapo pengine walaji walikuwa wanalia vyakula vile. Ubadhirifu pia unaonekana pale ambapo Mzee Mambo anatumia televisheni ya kitaifa kupeperusha sherehe ambazo ni za kibinafsi, badala ya kwamba bila shaka tunajua kwamba televisheni ya kitaifa pengine zingetumika kupeperusha mambo ambayo yangekuwa kwa manufaa ya taifa nzima au kwa manufaa ya jamii nzima. Tunaona ubadhirifu wa mali pale anapotumia pengine vyombo hivi vya habari ili kupeperushia sherehe zake za kibinafsi, na kumbuka ni televisheni ya kitaifa. Alafu vile vile ubadhirifu mwingine unaonekana pale ambapo anamlipa DJ hela nyingi sana kwa sababu ya zile shughuli za kutumbuiza wale waliohudhuria pale. Anamlipa, naambiwa kwamba anamlipa mabilioni ya pesa. Na kumbuka kwamba bwana huyu bila shaka nilikutajia kwamba hana shida na pesa. Kwa sababu ni gani? Yeye hazifanyii pesa. Pesa hizi anajipakulia yeye mwenyewe. Sasa tunaona anatumia mali ya umma vibaya. Alafu pia DJ pia anaendeleza pengine ubadhirifu huu wa mali ya umma pale ambapo anakubali kulipwa mishahara hiyo au kulipwa mabilioni haya ya pesa kwa kazi tu kidogo ambayo amefanya. Alafu tunaweza tukaangalia pengine maudhui ya pili. Maudhui ya pili ni maudhui ya ufisadi. Maudhui haya pia yamejengwa kwa misingi, kwa mfano ya hata anwani yenyewe natokana na pengine zile tabia za kifisadi ambazo zinaleta madhara makubwa sana katika jamii. Na tutaangalia pengine mifano mbalimbali ya namna ambavyo maudhui ya ufisadi yamejitokeza katika kazi hii. Mfano wa kwanza tunamuona Bwana Mambo hafanyi kazi lakini anajilipa mshahara au anajipakulia mshahara. Huo ni ufisadi, na mshahara si mdogo tu, ila Anajipakulia mshahara mkubwa zaidi, huku wale ambao wanafanya kazi kama akina Sasa na Mbura wakienda nyumbani na mshahara ambao ulikuwa tu ni kama mkwe umetajiwa pale kwamba ulikuwa ni mshahara mdogo tu, mshahara ambao hauna maana, lakini hao ndio wanafanya kazi. Sasa kuna ule ufisadi pale. Vile vile ufisadi ni pale ambapo pia tunaona Mzee Mambo anatumia pengine zile televisheni za kitaifa kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Na kumbuka hii ni rasilimali au hizi ni mali za umma ambazo zingetumika pengine kufaidi umma nzima. Yeye tunaona anatumia televisheni hii kwa sababu ya pengine manufaa yake yeye mwenyewe bila shaka. Alafu vile vile tunaona ufisadi pale ambapo Mzee Mambo anatumia magari ya serikali kwa ile sherehe yake ya kibinafsi kwa kubeba wanajamaa au kusomba wanajamaa jamaa zake kutoka walikokuwa hadi kwenye sherehe, kutumia magari hayo kubebea maji, alafu pia kutumia magari hayo pengine wakati mwingine kupeleka watoto wake katika sehemu za kuogelea na kuwarudisha nyumbani. Kuna ufisadi wa hali ya juu pale. Alafu naweza tukasema kwamba Bwana Mambo anafilisi serikali kwa kutumia hela ambazo anazipora kutoka kwenye serikali katika kuandaa sherehe ambazo ni za kibinafsi pale nyumbani. Kumbuka kwamba ananyang'anya serikali au anaibia serikali, lakini pesa hizi tunaona anazitumia katika sherehe zake za kibinafsi pale nyumbani. Sasa huo ni ufisadi pia katika kazi hii, au huo ni mfano wa ufisadi katika kazi hii. Vile vile tunamuona DJ. DJ pia ni mfisadi. Kwa sababu gani? Anakuja kutumbuiza watu waliohudhuria sherehe za Bwana Mambo, lakini tunaona anakubali pia naye kupakua malipo makubwa, anakubali kulipwa pesa nyingi tu, na pesa hizi bila shaka ni mabilioni ya pesa, pesa ambazo bila shaka zingetumika katika kuendeleza miradi mbalimbali serikalini. Sasa tunaona kwamba huo pia ni ufisadi wa hali ya juu. Alafu vile vile kuna dhana ya ufisadi ambayo inajitokeza pale ambapo DJ anamiliki, pengine tuseme anamiliki lile bohari la dawa ambazo bila shaka linafaa kumilikiwa na serikali. Ni yeye amepewa kumiliki lile bohari, na bila shaka tunaona analazimika au anajipata akifungua duka lake mwenyewe la dawa. Tunaona kuna njia za kifisadi ambazo zinaendelea pale. Bila shaka kando ya maudhui hayo kuna pia maudhui ya unafiki, na maudhui ya unafiki pia anajengwa kupitia kwa Mzee Mambo pale ambapo anaibia umma au anaibia serikali, na baada ya kuibia serikali tunaona akijiliwaza kwa jina la Mungu, akijiliwaza kwamba ni Mungu aliyempa na kwamba aliyepewa na Mungu hawezi akapokonyeka. Sasa tunaona kwamba licha ya kwamba anaibia serikali, yeye anajiliwaza kwa jina la kwamba au kwa kauli ya kwamba amepewa na Mungu. Na bila shaka sote tunaelewa wazi kwamba huo haukuwa ukweli, alikuwa anaibia serikali. Vile vile tunaweza tukasema kwamba kuna maudhui ya ubaguzi, na ubaguzi unajitokeza wapi? Vipi? Pale ambapo tunaona DJ ambaye ni mtu ambaye anajiweza katika jamii, ni mtu ambaye ni tajiri, ana hela nyingi tu, baada ya kulipwa pengine yale mamilioni ya pesa na kumiliki duka kubwa ambalo lilikuwa linauza dawa, tunaona huduma kama vile huduma za maji, huduma za umeme, yeye halipishwi, anapewa huduma hizo bure. Huku maskini ambao wangehitajika pengine kupewa huduma hizi bure, wale ambao hawangeweza kuzigharamia, wanalazimishwa kulipia huduma hizi. Vile vile kuna ubaguzi hapa pale ambapo wale ambao wanafanyia serikali kazi kwa bidii kama akina Bwana Sasa na Mbura wanaishia kupata mishahara midogo, huku wengine ambao hawafanyi kazi kama vile Bwana Mambo wanalazimika kupata mishahara mikubwa pale ambapo wanajilipa wao wenyewe bila shaka. Kuna maudhui mengine ainati ainati tu ambayo yanajitokeza pale, lakini ambayo hayajajengwa sana. Sasa wewe kama mwanafunzi ambaye unajiandaa pengine kwa ajili ya mtihani, jaribu kupitia pitia yale maudhui mengine ambayo pengine sijayataja na ujaribu kuyafafanua au ujaribu kuyaelewa kwa undani zaidi ya namna ambavyo nimeweza kushughulikia haya. Tukutane tena baadaye tutakaposhughulikia mada ya mbinu za lugha katika hadithi hii. Uwe na wakati mwema.
Asante.